Matamanio yangu kuhakikisha ya kwamba tunaongozwa na nani? Na Mungu mwenyewe halisi, ili kwamba tunapovuka kwenda hatua moja ama kwenda hatua nyingine tusiweze kusababisha ajali mbele. Bwana asifiwe. Ukisoma Kutoka 13 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: Mungu alipokuwa akiwaongoza wana wa Israeli aliwatoa katika nchi ya Misri. Hakutaka wapite njia ya shortcut, ambayo hiyo njia ilikuwa ni njia rahisi. Lakini Mungu kilichomfanya wasipite njia ya shortcut ilikuwa ni kwa sababu aliona kuna vita ya Wafilisti na walikuwa hawajaiva kupigana nao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akaamua wapite katikati ya bahari ya Shamu. Na sio tu kupita katikati ya bahari ya Shamu, alijua kuna jangwa mbele. Lakini hao watu waliongozwa na nani? Na Mungu. Kwa maana hiyo, unapomwona mtu anapita mahali ambapo upaelewi elewi, usiwe mwepesi wa kuongea. Bwana asifiwe. Usiwe mwepesi wa kuzungumza. Mama amezungumza kitu hapa akasema kwamba kuna familia, mtoto wa kwanza amezaa akiwa form 3, mtoto wa pili amezaa akiwa form 2, mtoto wa tatu amezaa akiwa darasa la 7. Wewe kama mama hajawahi kukukuta, kwenu hayapo, kwenu mnaolewa mnavaa shela, unakaa unasema hawa yani na tabia yao ya uzinzi, haya ni baba yake au ni mama yake. Unaropoka, unajipatia shida ya kujikaribishia. Maana shetani ukishatamka kitu anakuwa ameshatafuta na yeye upite hapo uonje utamu wake unafanyaje. Usijiingize kwenye vita kwa sababu ya kuwa na kinywa cha fasta fasta. Mungu anavyoongoza watu wake ana njia zake. Biblia inaniambia katika Isaya 55 ya kwamba njia za Mungu ziko juu sana na njia zake hazichunguziki, na mawazo ya Mungu yako juu sana. Anaweza kumpitisha mtu jangwani, anaweza kuenda bahari ya Shamu akijua ya kwamba iko bahari. Unajua, katika calculations za kawaida, kama Mungu kweli alijua kwamba huku kuna bahari na watu hawawezi kupita, na huku ni njia ambayo tena Biblia inasema ni rahisi, ni shortcut, wangepita tu wakakatisha hapo kwa Wafilisti, tayari wameshafika Kanaani. Lakini Mungu akasema hapana, ninachokifanya ninaandaa watu niwapime mioyo. Kwa hiyo unapopitia jaribu, unapopitia maswali ambayo hayana majibu, tafadhali elewa ya kwamba wewe ni wa thamani. Bwana asifiwe. Yawezekana hujaolewa, mimi sijaolewa, lakini mimi ni mzuri. Mama amesema pale wanaume wanioni. Sio swala tena kama mamangu ameshanibandika mikono na kila siku tukiomba anasema Bwana fanya muujiza. Sio kwamba Mungu atusikii, bali Mungu ameniheshimu. Amejua ninaweza kustahimili. Amejua ninaweza kuyaacha ya mambo yote. Ametafuta mtu wa kumuua katika maeneo kadha wa kadha ili akisha kufa aweze kuzaa vitu vingine. Bwana asifiwe. Mungu ameniamini. Si unaona niko na mtazamo chanya. Kuna mwingine sasa, mimi nimepakwa mavi, mimi nimefanya no. Hebu mtafute Mungu kwa upya. Ndio maana nikasema leo tutamani kwamba tusipitwe. Bwana asifiwe. Uelewe kwamba Mungu kama akupeleki katika njia nyepesi, uelewe kuna mahali hujajiandaa. Kuna mahali anajua utakwenda kusababisha ajali. Kuna mahali anajua